Tunaingia katika nguzo ya tatu. Nguzo ya tatu ya huduma ya mtumishi wa Mungu ni hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu haiwezi kuonekana na mwanadamu yoyote yule. Hekima ya kimungu inaonekana kwa mwanadamu yule anayeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Anayenyenyekea chini ya Yesu Kristo. Na hata tuangalie katika hekima, kuna hekima ya wanadamu na kuna hekima ya Mungu. Hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu yawezekana umesoma sana, uko tajiri, uko msemaji sana, yawezekana uko maarufu, uko na marafiki sana na mambo mengineyo, lakini hiyo haiwezi ikakusaidia kitu katika ufalme wa Mungu. Acha tuone mfano katika Danieli sura yake ya 2 na vesi yake ya 10 hadi 14. Wakaldayo walishindwa kumsaidia ndoto ya mfalme Farao. Wakaldayo walishindwa wakati Farao alipolala. Mfalme alipolala akaota ndoto ya kutisha, akaota ndoto ya kuogopesha. Lakini wakati alipoamuka, sababu alitegemea wenye hekima wanadamu, akaita wachawi, akaita waganga, akaita walozi, akaita wenye hekima, akaita watu maarufu katika mji wa Wakaldayo. Akatarajia labda wanaweza wakamsaidia kwa ndoto yake hiyo. Lakini unaposoma hapo, Wakaldayo walishindwa kumsaidia sababu walikuwa na hekima ya kidunia. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati waliposhindwa walisema kwamba hakuna mtu mwenye mwili anaweza akakusaidia, labda miungu wasiokuwa na kikao. Si unaona wameshindwa, watu ambao walitegemewa, watu ambao Farao alitegemea kwamba wanaweza wakamsaidia wakati wowote. Kwa hiyo hekima ya wanadamu ni majifu. Hekima ya wanadamu ni udongo. Hekima ya wanadamu haiwezi kusaidia kitu, ndugu yangu. Naposoma Ayubu sura yake ya 13 na vesi yake ya 12, utaona hekima ya wanadamu ni hekima haiwezi kusaidia kitu. Hekima ya wanadamu ni udongo, na udongo upepo ukija inaruka. Hekima ya wanadamu ni majifu. Jina la Bwana libarikiwe. B, hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu kama vile nilivyowaambia, lazima itapatikana kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, wale ambao wanamcha Mungu. Na hekima hiyo haipatikani ovyo ovyo. Hekima ya mbinguni au ya kimungu haipatikani katika nchi ya walio hai au ya wanadamu. Hekima ya kimungu haipatikani katika nchi ya walio hai au ya wanadamu. Hekima ya kimungu inapatikana kwa Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Ayubu 28 na vesi yake ya 13, vile vile unasoma Ayubu 12 na vesi yake ya 13 na Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3. Tuchukue mfano wa Mfalme Sulemani. Wakati Mfalme Sulemani alikuwa na hekima ya wanadamu, lakini haikumsaidia kitu. Ilibidi aombe hekima kutoka mbinguni, hekima ambayo haikai katika nchi ya wanadamu. Akaomba hekima na kweli alipewa hekima, na hiyo hekima ilimsaidia. Hekima ya mbinguni iliona mwenye mtoto na akampa mwenye mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya mbinguni inajua. Na wakati tunapokuwa na hekima ya mbinguni, na wewe utajua, na mimi nitajua, na mwingine atajua. B, mtu anapokuwa na hekima mbinguni, utakuwa na macho, utaona. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutaona sisi wote. Hekima mbinguni ina macho ya kuona, Hekima ya mbinguni inajua mambo yote, kama vile Paulo alivyosema katika Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yaani Mungu atatupa macho ya kuona, Mungu atatupa akili au ujuzi wa kujua, na Mungu atubariki. Amen.